Wewe mbona amekuona wewe tu ame wewe?
Wewe una matatizo gani?
Niwaambie, huko nilipotoka sio salama. Nimekutana na mauzauza. Turudini kambini.
Sio salama vipi tena? Mbona unanichanganya lau? Kwa sababu unajua sisi huko tulikotoka pia tumetoka na changamoto. Alafu wewe tena unaletea changamoto. Unanichanganya unajua.
Pepe. Huyu atakuwa na yani na yeye huko ameshavurugana huko wewe na yeye ameyapata sasa kuyavagaa. Ni yale yale ya huku.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa nafikiri?
Sasa kinachofuata hapa sasa hivi tucheze mbolingo, sijui ndombala solo, sijui nini nini, sagula sagula. Twende anaposema.
Unajua Angel, mimi toka kitambo nilikuwa nakuelewa japo wewe mwenyewe ulikuwa unielewi. Na ukiangalia viongozi wa makundi ya sanaa kama hao akina Kisofa huwa penda penda sana, alafu kingine huwa wazingatii. Angel, mimi na wewe tuna haso, si unajua? Mimi na wewe tunapambana. Ishi na mimi mchiziboti, si unajua zile. Mwisho siku tunatoboa na kuwa kama Nenga na Nandi. Nikwambie kitu kimoja Angel, mimi nakupenda. Nataka niishi na wewe. Na ukinipa moyo wako siwezi kukuumiza kamwe kama alivyokuumiza Kisofa. Afu ukiangalia mazingira ya kambini, dharau ulikuwa unawavimbia masista wenzako. Sasa unafikiwa na kufikiriaje? Wanakudharau. Mimi hata nikitimiwa kwenye kundi hili mimi sioni jao kwenda kuhamia kwenye kundi jingine. Mimi na wanangu kibao kina Uchebe, wakina Shizo, wana makundi yao kule Kinyerezi, naweza nikahamia kule na mambo mengine yakaendelea.
Yaani afadhali ulivyojitoa humo ndani. Maana nitaka nikimaliza hapa tu nikufuate nikuulize mume wangu. Kile kilichotokea jana usiku, yule binti mpaka anatuona sisi. Ni nini ile? Mbona haijawahi kutokea?
Kama unavyojiuliza wewe, na mimi usiku mzima nimejiuliza hivyo hivyo. Ila kwa kuwa sasa hivi natoka, kuna sehemu nakwenda, na imani mpaka nikirudi nimeshalipatia jibu hili.
Unakwenda wapi?
Mke wangu mzito, kwa umri tulionao si wa kuoneana wivu.
Angel, ishi na mimi utaenjoy.
Hivyo kabisa. Una akili timamu kweli? Hmm? Kwenye majanga kama haya tu yaliyotokea, unatakiwa wewe kuja mimi kunipa labda moyo kunifariji, lakini tena from nowhere tu unakuja tena hapa kuja tena kunitongoza tena kwa mara nyingine. Mbona unakuwa yani wewe huna huruma kabisa? Ni kwa nini? Hivi labda tu nikuulize swali kabisa. Kwa mfano, ukapanda bodaboda kwenda safari zako na ukapata ajali njiani, akaja mtu mwingine tena na bodaboda akaja kukwambia hivi, naomba nikubebe, wewe utakubali? Inamaanisha ya kwamba siwezi tena kuwa na mahusiano kwenye gengi ya wasanii. Yaani chote ni kwamba nisitaki tena mahusiano. Nadhani mpaka hapo umenielewa.
Ah, au sio huwezi kuwa na mahusiano. Yaani mimi nataka nikuzingatie mchiziboti nikustiri, afu unaniletea upele. Subiri vile vya vocha vikato utanifuata mwenyewe hapo, mwenyewe nitakuletea upele na nitakuvimbia.
Tunapaswa kujua tu ni namna gani ya kufanya ili tuweze kutawala kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo sio kuoneana hivyo hivyo.
Lakini mimi ni mkeo mume wangu na nina haki ya kujua.
Nafahamu hilo, ila mimi natoka kidogo, naenda kuchimba mzizi wa mnunga masaka. Kuna jambo kidogo nataka leo tulifanye, Hivyo nikirudi nitakuelekeza namna gani ya kufanya hilo jambo.
Sawa mume wangu. Pia nakuombea kwa mizimu yote ya Mwenimbago ikutangulie, bila kusahau na huyo jini wetu aliyekuwa ndani humo kwenye chumba cha mwisho. Umtangulize katika safari yako mpaka unarudi hapa.
Ikiwa wewe unaongea, mimi nimeshatekeleza. Nimemtanguliza kwa mlango wa uani. Yeye atangulie mbele, mimi nifuate nyuma. Kwa hiyo nimelikumbuka hilo mke wangu.
Haya.
Wewe kijana, wewe ndio kiongozi wa wasanii ambao wamekuja hapa kijijini kwetu. Nakuuliza wewe hapo, wewe ndio kiongozi wa wasanii waliokuja hapa kijijini kwetu kuja kufanya michezo. Ujiwaza nini wewe kijana? Hivyo kukaa kule kijijini kwetu tu. Ujiwaza nini bwana?
Mimi nilifuata location.
Kitu gani? Nini?
Location ni mazingira, yani mazingira ya hicho kitu chetu tunachokifanya, hadithi yetu ndio ilonifanya kufika hapa. Labda nijielezee kidogo hapo. Mimi ni mkurugenzi kwenye kundi langu, kwa hiyo nina kijana wangu huku kwao. Yeye kwetu sisi ni location manager, yani mtafutaji wa hayo mazingira ama kitu chochote tunachokitaka sisi
Unajua mboi, unachokitafuta utakipata. Si unajua zile pale. Maana mkurungu akijua kama unamfuatilia yule demu atakufukuza kwenye geng. Kweli mimi najua kabisa kiongozi anachepuka. Anachepuka ndio. Lakini unajua kabisa akisharudi kwenye geng yake, maana hii ni geng yake. Akirudi sasa ile ndo akarudiana na yule mpenzi, afu ndo penzi paja, yani penzi la kunona, utaonekana ni mbaya. Afu sasa siku tutakosa kwenye geng mwanangu. Kwa hiyo mimi sitamani kabisa nikukose mwanangu kibisa zesani kwa ule upuzi ule pale mwanangu. Achana hivyo vitu mwanangu. Sisi tumekuja kuaso mwanangu. Na wazazi wetu wanaamini kabisa tumekuja kuaso, kupambana tupate majira, tupate na fedha za kuwasaidia wao. Sasa sitamani kabisa nikupoteze mwanangu kwenye hii ndoto yetu.
Nisikilize mwanangu Silent Killer. Mapenzi yana nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu, pia kwenye maisha yangu. Alafu usichokijua wewe, mimi yule mchumba nimemuelewa, yani nimembelieve, ananichanganya pale anapokuwa anaosha vyombo, ananichanganya mimi vyote poa tu, hata nikifukuza kwenye gengi naweza nikamia gengi nyingine afu maisha mengine yakaendelea, lakini sio sababu ya kunifanya mimi nisiishi na mtu ambaye nampenda. Kama kufukuzwa mimi vyovyote poa tu, lakini mchumba lazima niishi naye.
Sawa ndugu yangu, kama umeamua hivyo, lakini mimi hilo swala usinishirikishe kabisa. Nishainua mikono juu. Sihitaji huo msala, nisije kuonekana mimi ndo kuadi. Mwanangu, please please please. Nisije nikafukuzwa kwenye hii gang, bado ndoto yangu haijatimia.
Yaani mimi Kibiza Zesani ndo habari ya tauni mzee wa ile. Nishindwe kumpenda mchumba eti kisa natoka na kiongozi. Hiyo kama haiwezekani, huyo mchumba lazima niishi naye kivyo vyote.
kwa kutegemea stori yetu. Kwa hiyo akasema msipate shida, kijijini kwetu mbona mazingira haya hadithi yenu yapo na mnaweza mkafanya kazi vizuri. Umeona bwana. Na tukaona hakuna sababu ya kuhangaika. Basi tu tumekuja kufanya kazi hapa.
Huyo mtu wenyewe mfupi mweupe.
Ukamjuaje?
Sasa mimi nitakuja wakati mwingine.
Samahani kidogo bibi, unajua, hebu niangalie katika jicho la tatu. Yaani wewe ni bibi lakini ulikuwa umetokea umama, umeona mpaka hapo ulipozeeka, na imani una watoto wakubwa ambaye hao watoto wana watoto wao. Kwa hiyo hebu nitie na mimi humo humo katika ukoo wako Nione huruma. Mama ni mtu wa kuonea watu huruma, kwa sababu mimi kuna mtu kanifungia hapa simjui, na wewe umekuja hivyo hivyo haraka haraka unasema na sikujui, unasema tena utakuja kwa wakati mwingine upi? Je, kuna wakati zaidi ya huu? Naomba nisaidie kwa sababu huyu mtu alonikamata hapa mwenyewe simjui. Naweza mimi akanichinja ama akanizuru. Mama, kwa hiyo naomba nisaidie nitoke tu humu nikaona na wenzangu.
He, mzee kichupi cheusi.
Naam.
Imekuwaje kwaje na wewe tena mpaka huku?
Mimi nimeweza kufika kabla nyinyi. Nimeingia mji huu. Na mji huu una hatari sana, tena wa moto. Kwa kila mbinu nimetumia, nimeona mzito sana. Ndiyo maana nikajificha huku, kwa sababu nyinyi nimekupateni na mmefika kwangu mimi. Tukae tupange, tuvute nguvu, tufanye nini?
Ndo maana sisi kuna muda fulani hivi huyu kuna mtu mwenye kipara akamuona. Alipomuona tu akaanza kupiga mikelele, akakimbia. Baada ya kukimbia sasa, ghafla tu mimi namuuliza, wewe mbona mwenzangu kakukimbia? Mara yeye nakuta kuna kitu kizito kimenipiga mimi usoni. Bang! Chali. Umeelewa sijui. Lakini kuna siku tuliambiwa siku kwenye mizimu sijui nini sijui.
Nimesema hivi nitakuja wakati mwingine.
Ndio mama huyu. Huyu ni mchawi huyu, huyu shiriki huyu. Sasa huyu hapa nicheze pata potea nishinde mimi huyu. Nachukua gongo na mpiga la kichwa huyu. Anafeli ana dede huyu, mimi natoka hapa yani kiroho mbaya.
Hicho unachotaka kukifanya ni swala la kipuuzi sana. Huo ujinga unaotaka kufanya huo. Huo ujinga. Wewe fuata masharti uliyopewa kwamba humu ndani hakuna kutoka. Fuata maelezo uliyoelekezwa, acha kufanya ujinga huo.
Bibi, naomba nifungulie. Jamani nisaidie bibi yangu. Nakuomba nisaidie mimi jamani.
Ile sehemu tulioanguka sisi.
Unachokiongea kiko sahihi. Maana yule mtoto nilikutana naye pale njiani ni yule mtoto ambaye nilikutana naye shule alionifia katika mikono yangu.
Aje, aje. Mtu aliyekufa tena?
Ndiyo, ndio maana sielewi kwa nini nimemuona tena pale.
Sawa, sasa nikuombe kitu kimoja bwana kichupi cheusi. Mimi najua wewe kazi hizi za kukata viungo tunazifanyaga, lakini ndani yake una uchawi wewe. Ndio maana unaishi polini huku bila shaka yoyote. Kwa hiyo naomba utushauri, turudi Dar es Salaam au tubaki hapa hapa, tutafanikiwa kupata hivyo viungo kwa jinsi wewe unavyoona kwa jicho lako la nyama.
Haiwezekani kurudi mjini hivi hivi tu bila mafanikisho kufanikisha. Mimi nitawasaidia, nitakupeni nguvu mpambane na hao wachawi, ila kwa sharti moja, mngepata hivyo viungo tugawane nusu kwa nusu.
Ah, hiyo sawa, hiyo haina shida hiyo mzee hiyo. Yaani wewe tupe uchawi. Ushaelewa? Utupe uchawi tukashindana na lile bibi linaovaa kaniki tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo tunataka tukapambane naye ili tuweze kupunguza ukali wake. Alafu tuweze kuwaminya watoto kimya kimya kinyamsisi. Umeelewa?
Haya, geukeni tuangalie mbele wote.
Tumwangalie huyo anapendaga mambo ya vichupi vichupi. Umeona kazi ya mzee kichupi cheusi huyo? Mtu mbadi huyo. Namjua kitambo sana, kazi hii tumefanya mwaka wa 6 sasa.
Mnaweza mkanyanyuka. Msiogope, endeni mkaishi Nairobi.
Sawa, eti sawa na kujibu wewe, najua wewe ndo huyu. Mmefanana sana. Sawa mzee, kichupi cheusi. Let's go.
Mimi ninachokifikiria bibi, inapaswa tumwambie ukweli, kwa sababu tulipomuokota ajue kwamba ni kwa nini tumeweza kumfungia mle ndani, kwa sababu wakati ambapo nilimfungia na nikarudi, usikomeni bibi, alitaka kunizuru. Huoni kama inaweza ikaleta tatizo hiyo?
Yaani unachosema cha ukweli kabisa. Ni mwenyewe pia alitaka kunizuru muda ule ambao nimekuja pale kwake. Basi yule bwana dhamira yake kabisa ilikuwa kunizuru. Lakini sasa kipenzi, ninachofikiria mimi yule kijana tukisema sasa hivi tumtoe pale au tumwambie ukweli atatuamini eh? Mimi naona bora muache, endelea kumfungia vile vile, abaki pale pale.
Sawa, nimekuelewa mchumba wangu, na sijawahi kukataa chochote unachoniambia. Waga nakifanya na kina nyoka kwenye njia, yani wanasemaga lula. Mimi naomba nikuache kipenzi changu.
Sawa, haina shida. Basi zingatia hayo bwana.
Sawa, lakini nakupenda.
Bwana wewe, bwana wewe unaniogopea bwana wewe. Kuna vijana huko. Huyu bwana huyo ananikumbusha mume wangu jamani. Babu yake alikuwa hivi hivi na mambo yake masiara masiara haya.
Sikia kungu, yule mzee anajifanyia mjanja mjanja. Sasa basi, tukipata viungo atugawani nusu kwa nusu wala nini, japokuwa katupa uchawi wake, hatuna mpango naye sisi. Umenielewa eh?
Mimi nimekuelewa. Ila yule mzee pale mimi simjui ni mzee gani.
Ah, unajua wewe kazi ndio kwanza unaanza. Umeelewa? Si wengine dongtau. Sasa yule mzee alikuwa ana vijana wake, anawatuma waende vijijini huko mijini kwa ajili ya kufanya mambo kama tunayofanya sisi. Lakini wale vijana wamekamatwa. Serikali iko moto sana, wamekamatwa. Baada ya kukamatwa sasa ile kazi bado mzee anataka kuifanya na vijana hana, ndio maana amekuja katika hiki kijiji. Na baada ya kujua kijiji hiki kina uchawi mwingi sana, akaamua kujificha kule porini. Si unanielewa vizuri? Sasa sijajua pale katubeba bebaje pale tulipoanguka mpaka tufikisha kule alipokopo yeye. Sielewi. Ndio pale anaposema tushirikiane. Kwa sababu yeye kashazeeka, mwili wake hauna nguvu sana kushindana na watu. Sisi bado tuko mayanki. Jasho la kwapa bado linatoa harufu sisi hapa. Umeelewa? Sasa basi hatumpi viungo, hatugawani nusu kwa nusu wala nini. Sisi tunaondoka, tukipata tunaenda kumpelekea bosi wetu. Sisi tuna mzee wetu, sio yule, umeelewa? Let's go.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu, mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu.
Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea, imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ai, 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 ai.